Wewe unaenda na national hizi vitu za Obinna.
Unasemaje?
Motherfucker alikuwa ashapanga kitu, motherfucker Obinna.
Amemuumiza?
Motherfucker Obinna. Motherfucker Obinna. Obinna ni motherfucker. Obinna ni motherfucker. You are motherfucker, bro. You are motherfucker.
Naona, nimeona.
Mosiria, I've seen your video. Sometimes before you blabber, can you sometimes just stop and think? It's not illegal to think. And tell the people the truth, eh? Waambie uliniomba ticket nikakunyima, ulinipigia hata sikuwa nashika simu zako. Why? Because I know you are a time waster and you're a clout chaser. When someone is doing something amazing for the society, something amazing for youth, something amazing for Kenya, give flowers when it's due. Will it hurt you? Utakufa? Oh, hey, oh, hey, oh. Ulikuwa hapo haukukua, sasa huwezi jua. You are watching online just like every other person who did not manage to come. Stop just being a hater. Kitu kidogo tu hey, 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 hey. Mimi nitakutafuta na mimi nitakupiga, bro. Na mimi sitakuweka. You follow unajaribu kuleta hapa hii. Don't bring me your bullshit. Mimi nitakupiga, Mosiria.
Obinna, mi nakusalute sana. Yaani for the first time Obinna amefanya kitu yenye imeshinda watu wengi sana kufanya. Na watu wamekuwa wakipiga mdomo sana hii Kenya. Kuna watu wa kupiga tu mdomo. Kuna watu hawezi fanya kitu yenye inasaidia wananchi. Obinna ame recruit watu wengi sana. Obinna amepower my youth. Ameempower my youth. Hata hii vita ya Majembe na Mbavu Destroyer kama sio Obinna haingefanyika. Na sasa tunaona tena Obinna tena ameita DJ Afro. Afro mtu mwenye tunaonaga tu kwa TV. This time round tunaenda kumuona live pale Vurugu. Na itakuwa mbaya sana, inaenda kuwa mbaya. Yaani, wewe imagine DJ Afro ako pale anatupeleka moja kwa moja hadi Vurugu. Anatupeleka moja kwa moja Kasarani. Ako hapo live na unamuona live na anatangaza kitu live. Itakuwa boxer mbaya sana. Na mimi na salute Obinna. Obinna, Obinna, Obinna. Bana, mtu mwenye atakuja siku moja kutaja jina ya Obinna. Jina ya Obinna. Wallahi hapo nayo unaniua tu, unaniua. Huyu ndio bosi. Na huyu ndio anajua. Bana. Kama sio Obinna, hata hizo pesa hao wazee wangepata. Na Obinna si mtu mwenye ako na roho mbaya ama nini. Yaani anasaidia tu vijana. Yaani hata bila kujali, bila kuangalia nini, bila kunini, yaani tu ukiwa na talent atakuinua. Obinna, wewe pata salute yangu bwana.
Nimejaribu kucash out 3 bob yangu yenye nilikuwa nimewekea Mbavu. Imekataa, imekaa mbaya guys. Lakini ni venye tu amemgonga sehemu inanga mfupa, ndo maana imebidi my contender atokee kwa uwanja. Lakini next time itakuwa ni mbaya. Mbavu, kitu tutafanya sasa ni training, tuachane na content kidogo. Next time naweka pesa ya rent ya miezi 2. Hii imeenda. Hii imeenda guys.
Yes, hello, hello. I just want to pass this message clear to each and everyone. I've never been defeated, and I will never be defeated with anyone or anything. Nilisema East Dimanger ni jamo, na hii jeshi mnachocha Majembe mmefanya sasa jamaa ameniingiza kidole kwa haga. You could have called me names, but kusema mimi ni nyang'anya wako watatu, hiyo sasa umewasha moto hauwezi zima. Hiyo sasa utafanya mimi kama Budeng Dimanger, Dimanger. Now I'm gonna teach you a lesson. This is now personal, bro. You thought I was joking, but siku zinakusaidia. Ulidhani siku hazitafika, ulidhani siku hazitafika. Mimi unaniita nyang'anya, mimi na hii sura yangu unaniita goshodo. Sasa ni mimi na wewe.
For real, I'm saying that.
Tuone ni nani ndo goshodo. Na usitembee kwa hiyo arena bila huo wife. Sawa? Jumia wana take home 1 million. Hizo dosi hata one, hizo maziwa nazipeleka area. Na huo goshodo wako na mdunga gondo in the first week.
Breaking news, Oga Obinna ni mtu goshodo sana. Vita vya Mbavu Destroyer na Majembe. Unachukua ticket unaenda unagawa demu wako, alafu unaanza kuwekea watu ticket kumi kumi kwa link. Wakinunua hizo inaenda sold out. Watu si wajinga. President William Samoei Ruto mwenye hatukuwa tunataka tiketi zake, alitoa 2 million. Wakasarani akatoa 1 million. Sijui nani ametoa bibi ya Rigathi Gachagua una
Mbavu Destroyer amekuwa shocked sana, sijui kama mnanipata hapa. Na hii imetokea baada ya yeye kujua kuwa kwa hiyo boxing match yao kutakuwa na referee. Yeye anasema hakuwa anajua kama kutakuwa na referee, na anasema huyo referee basi atakuwa kwa noma. Jumari kuna referee, kuna rules, na yeye hakuwa anataka kuwa na rules, alikuwa anataka pepete Majembe kama kipepeto, sijui kama mnanipata, yaani kumpepeta mbaya sana. But since kuna referee lazima kuwe na rules, na rules na yeye hataki. Alikuwa anataka ang'oe mbavu za mtu, sijui kama mnanipata hapa. Na mnajua kama kuna referee, which mean mbavu zitang'olewa, juu rules lazima zifuatwe. Usipofuata rules hauwezi shinda hata hiyo fight. But sisi kama team Mbavu Destroyer tuko nyuma mbaya sana, lazima tushinde.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
We waited for this fight for about, I think, a month and some days, eh? And we had high expectations that this was going to be something nice. Eh? I'm telling you, this is one of the most boring boxing matches I've seen in my life today. And to make the matter worse, the commentator, bullshit. Who even came up with the idea at DJ Afro kuwa commentator hapa? This is a very serious thing. I'm very sure even the president was watching. Commentator, you know, huyu DJ Afro ni mzuri tu kwa kuentertain watoto. Eh? Kitu serious. Commentator ako boring. Alafu hii match ni ukiangalia vizuri, hii match ni kama ilikuwa stage managed. Watu wakule pesa, kila mtu ashike njia yake. Hakuna boxing imefanyika hapa. I might be wrong, but hakuna boxing. Hii ilikuwa ni mchezo stage managed, kila mtu atoke na chenye anatoka nayo, basi mchezo ishie hapo, kwa sababu hii ni fight imeleta pesa mingi sana. So lazima ingefanyika stage managed. Vile ukiangalia tu hakuna boxing hapa, na commentator naye.
Majembe hakupiga Mbavu Destroyer huku kwa maboyo. Mbavu alipigwa mbavu hapa hivi, alafu akajifanya amepigwa maboyo. Kitu iko ni ati huyu msee Mbavu alikuwa hata amechoka, hata kwa fight yenyewe inaonyesha alikuwa amechoka, anajua tu hapa hivi nitapigwa. Juu zile ngumi alikuwa anaekelewa, kazi yake tu ni kushikana, nikawa anafanya harusi. So kitu iko ni ati Mbavu bana, kuna vile tu ulikuwa muoga tu. Kuna vile tu ulikuwa muoga man. Lakini sawa, Majembe congrats manze. Lakini Mbavu ilikuwa nimekuwekea. Lakini sawa man.